Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku ya kipekee sana kwangu kwa heshima hii ambayo niliyopewa na wenzangu kuniamini kwamba naweza kuwa mwenyekiti wa jumuiya hii ambayo ni jumuiya ya kitaifa yenye lengo na makusudio na madhumuni ya kulinda amani ya nchi yetu, kutatua migogoro mbalimbali ya nchi yetu na kusimamia haki mbalimbali za Watanzania. Jumuiya hii ni jumuiya muhimu sana, na ndiyo maana hata Jaji Mkuu mstaafu Augustino Ramadhani alikubali kuwa mwenyekiti pamoja na nafasi zake zote ambazo tulizokuwa tukizijua, lakini aliridhia kuwa mwenyekiti wa jumuiya hii kwa sababu ya malengo ya msingi ambayo yaliyokusudiwa kwa mujibu wa katiba yake. Kwa hiyo ni jumuiya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika nchi yetu ya Tanzania ili tuendelee kushuhudia kwamba Tanzania inaendelea kubaki kuwa ni nchi ya amani na utulivu. Jumuiya ya Maridhiano ni jumuiya ambayo tukishikamana sawa sawa, yale yote ambayo tunayoyahofia katika nchi yetu ya Tanzania hayatakuwepo, kwa sababu tumeridhiana katika mambo ya msingi sana. Wako watu ambao wanajiuliza kwamba maridhiano haya ni maridhiano ya nini hasa? Tunaridhiana katika lipi? Mimi nataka niwaambie, mtu akikuuliza kwamba jumuiya ya maridhiano mnaridhiana katika lipi, mjibu kwamba tunaridhiana katika amani na mahusiano. Tunaridhiana katika amani na mahusiano, na katika kuridhiana katika amani na mahusiano ndipo matatizo yale ya migogoro hayatakuwepo, amani itasimama, haki za Watanzania zitachukua nafasi yake. Haturidhiani katika ibada, na ndio maana kila mtu anafanya ibada kwa sura yake na kwa namna yake. Mkristo anaabudu kwa namna yake na Muislamu anaabudu kwa namna yake. Haturidhiani katika ibada, lakini tunaridhiana katika amani na mahusiano. Na mkiridhiana katika amani na mahusiano, kwa maana ya kwamba sasa mnaishi katika utu, katika utu, katika ubinadamu, katika kuheshimiana, kwamba kimsingi sisi sote ni watoto wa baba mmoja Adam na watoto wa mama mmoja Hawa ama Eva. Pamoja na kukhtalifiana tofauti tulizo nazo, tumetofautiana rangi zetu, kabila zetu, jinsia zetu, hata akili zetu. Tumetofautiana katika mengi wanadamu, hata katika lugha, lakini kimsingi watoto wa baba mmoja wa mama mmoja. Na kule kutofautiana ndiyo makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ni lazima tutofautiane. Yaani Mwenyezi Mungu ametuumba ili tutofautiane. Tusipotofautiana ulimwengu hautakwenda. Kwa hiyo tutaendelea kutofautiana katika imani zetu, tutaendelea kutofautiana katika fikra zetu, lakini kamwe haturuhusiwi kutofautiana na kufarakana na hata kuhatarisha maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tunaridhiana katika amani na mahusiano. Na jumuiya hii ni jumuiya muhimu sana ambayo sisi kama Watanzania, nirudie kusema kwamba tuna kila sababu ya kuiunga mkono na kuhakikisha kwamba Watanzania wanabaki salama daima dumu katika nchi yao, pasina kuruhusu uchochezi wa aina yoyote, uwe wa kisiasa, uwe wa kikabila, uwe wa kikanda, uwe wa kidini. Uchochezi wa namna yoyote ni marufuku katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi karibuni tunaelekea katika swala la uchaguzi mkuu. Nchi yetu inaelekea katika uchaguzi mkuu wa taifa letu mwezi wa 10, Mwenyezi Mungu akipenda.
Watanzania wataingia katika zoezi la uchaguzi mkuu na kampeni zikianza mwezi wa 8 au wa 7 kadri tume itakavyotueleza. Nichukue fursa hii kwa niaba ya wanajumuiya ya Maridhiano kwamba tunachohitaji kwa serikali yetu ni kuhakikisha kwamba amani na utulivu vinatawala katika nchi yetu ya Tanzania. Mimi nikakaa na bwana mkubwa tunaongea. Tuliongea ni siri yetu na rais wenyewe ni Magufuli. Sasa fikiria unapanda kwenye gari yake. Maana yake si una upako. Maana yake Mwenyezi Mungu yupo pamoja nawe, Emmanuel. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nakushukuru sana, nakushukuru sana kwa hotuba yako. Lakini pia nakushukuru kwa kutupa ofisi Kigamboni. Na umetupa ofisi mahala sahihi. Nikukumbushe kwamba mimi ni mwenyekiti wa mashehe wote wapenzi wa Yanga Tanzania. Ulipoipeleka ofisi ya Maridhiano hujakosea. Itakuwa karibu na uwanja wetu, mambo yatakuwa sawa sawa. Sasa nakujua wewe, lakini kwa sababu ya uadilifu wako, lau usingekuwa mtu mwadilifu wala kule majini usingetupeleka, lakini kwa sababu ya uadilifu wako basi umetupatia eneo hiyo, tunakushukuru sana. Lakini pia tunapokea swala la kumpa tuzo maalum Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo aliyoifanya. Jumuiya ya Maridhiano tutaandaa na tutampelekea tuzo hiyo kabla ya uchaguzi mkuu Dodoma, tumpongeze kwa namna alivyoweza kusimamia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kubaki kuwa ni bunge lenye heshima. Hilo tutalifanya. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikushukuru sana. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki na hautaanguka. Wewe ukitoka hapo hutarudi chini, ni kwenda juu. Kama Mwenyezi Mungu atakupanga utoke hapo ulipo, basi maana yake si kwenda chini, ni kurudi juu. Na hayo ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho, baada ya kukushukuru na kufunga, nitamke kufunga mkutano huu wa jumuiya yetu ya Maridhiano, lakini tuufunge kwa dua na sala. Tufunge kwa dua maalum kumwombea rais, kuombea uchaguzi mkuu, lakini kukuombea wewe kamanda wetu Mambosasa. Na mimi pia mniombee dua. Na mimi pia, unajua wingi huu una baraka sana. Mkono wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na watu wengi, ili nipate upako na nipate baraka, ili na mimi siku nyingine niendelee kupigiwa saluti na afande Mambosasa. Kamishna, ungenipa basi japo ya upendeleo leo. Unipa saluti ya upendeleo hapo. Mimi nakuomba nipe tu ya leo leo. Kamishna, naomba saluti yako ya leo. Sasa alichofanya kamishna, kaogopa kufukuzwa kazi. Kageukia kwa mkuu wake. Basi bwana Mlai, hebu nipe saluti na wewe. Mambo shwari bwana. Sasa wewe umeninyima yako, nimepata ile ya Roho Mtakatifu. Naomba nimuombe bishop mmoja. Naomba mchungaji hapo uje ufanye dua ya mwisho, alafu tumuombe na mshauri Sheikh Mangochi naye afanye dua ya mwisho ikiwa ni ishara ya kumshukuru Mungu na kuombea viongozi wetu. Asanteni sana.